Umemsikia au mmemsikia Abdallah King Kibadeni hapo alichokuwa inazungumza. Mtazamo wenu ni upi? Amesema kodi za mabao matatu anazo yeye. Kama mnataka mabao matatu hat-trick kwenye mechi ya dabi, fuateni yule. Akawaambia inakuwaje, yanafungwaje ya mabao. Unadhani kwenye dabi hii kuna mabao matatu ya mchezaji mmoja? Mwenyekiti
Lakini kusema kwamba kodi ya mabao matatu anayo, sisi wenyewe Yanga tu mechi iliyopita hatukutaka hat-trick. Lakini hat-trick ilikuwepo ya magoli matatu. Penalti angepiga Maxi tayari alikuwa amefikia ile rekodi.
Ashaifikia.
Lakini kwa sababu sisi Yanga sio mtu mmoja tu anategemea mtu mmoja kwa ajili ya ufungaji, ndio unaona penalti akapiga Pacome. Umeona? Kwa hiyo asinani sana hii, watu wataifikia tu rekodi ya magoli matatu muda sio mrefu. Inawezekana ikawa hata kwenye dabi, ingawa ni ngumu sana, inawezekana ikawa hata kwenye dabi ya tarehe 20 ile rekodi ikavunjwa. Hatujui sasa upande upi, A au B, ambaye anaweza akavunja ile rekodi.
Kweli, lakini mimi nipo kinyume na yeye anavyosema kwamba hiyo password anayo yeye ya magoli matatu. Hapana. Kama alivyosema mwenyekiti, ile dabi iliyopita tungetaka kufikia ile rekodi yake, tungempa Max angepiga tayari angekuwa akashapiga hat-trick. Lakini Yanga ina wachezaji wengi na ina wachezaji wazuri na hatuna mfungaji mmoja pale, kila mtu anakuumiza, mpaka beki anaweza akakufunga. Kwa hiyo hiyo rekodi yeye asijitape sana, labda kwa timu yake ndo amfuate wakachukue hiyo password ili waje wapige hat-trick.
Muda wetu.